Waheshimiwa MCS, Mama PS Beatrice Inyangala ambaye anatoka hapa, vijana wetu ambao mlikuwa kinyang'anyiro na David Ndakwa na mmeshikilia katika kusukuma gurudumu mbele, Mama Koni, Director wa Kenya Ports Authority, na waheshimiwa wa pili mwaka jana, tukiwa na rafiki yangu my namesake Moses Malulu Injendi. Kwa hii uwanja tulikuwa na governor, tulikuwa na wengine wetu hapa, Mama Beatrice ulikuwa hapa, na wabunge wetu wa region hii kwa harambee ya hii kanisa. Wakati huo Mheshimiwa Malulu Injendi alikuwa na mipango yake ya kuleta maendeleo, kujenga makanisa, kujenga shule, lakini alikuwa na mipangilio mizuri zaidi ya kuungana na sisi zote, kuunganisha viongozi wa region hii ili waungane na viongozi wa Kenya ingine kule pande zingine. Na tulikuwa hapa, harambee ilifana sana. Baadaye Moses akarudi kwa ofisi yangu, tukaketi tukaongea, lakini balingila sebolelo kenda khani bele wele kampangile kakewe khwichano bandu befwe khuendelea nende kazi ya Moses Malulu Injendi muliyempenda mkamchagua mara tatu. Ese nabele mbunge na viongozi wenu kutoka hapa. Nilikuwa na Mheshimiwa Joshua Mulanda Angatia katika bunge, alikuwa waziri wetu wa afya. Nikakuwa na ndugu yangu Peter Soita Shitanda, alikuwa waziri wetu wa housing. Nikakuwa na Malulu Injendi. Na kwa hii miaka yote watu ya Malava mmekuwa mnapiga kura kulingana na vile mkondo ya serikali inakuwa. Tunamwombea Mheshimiwa Malulu roho yake ikae mahali pema mpaka tutakutana. Khwechano juzi kumusiha, na mlitoka kwa wingi sana kama jamii ya Malava. Tulikuwa na rais, tulikuwa na wabunge na mawaziri, watu wengi sana. Heshima ilionekana kubwa hapa Malava. Khwamusikha mala khwaloma khuli khukhwama khale lazima sibanga sino khukalusie omundu kundi. Leo tumekuja hapa tukitokea kule Narok na huyu Kimani Ichung'wah na Faruk. Tumekuwa na mkutano kule kutoka Jumamosi jana mpaka leo asubuhi. Nikimaliza hapa ndio tumekuja njia ya mkato kidogo. Father, utasamehe, tunaenda kwa kanisa ingine kwa Kimani Ichung'wah pale Kikuyu, kwa sababu lazima tusunguke Kenya. Sembole muli mwenya fwezi kunyole bwami, lazima khukende khwamengo khuche khuwenje basale khuwambane ili bosi nyanga ndiyo nyanga bakhusupport. Hapa Malava nataka kuwashukuru sana David Ndakwa na wenzako, Wakili Shimaka, kijana yangu Ryan na Kangwana. Hao ni vijana wenye wamekuwa katika kinyang'anyiro. And David, I told you, when you win, you should not be exalted, and those who have not won should not be vanquished. Tunabaki timu moja. Na juzi nilikuwa hapa kwa wakili Shimaka, Aliambia watu waliompigia kura ya nomination asante. And that is as it should be. Every good turn deserves another. Na wakili, your future is clear na hatutakuacha nyuma. Huyu kijana Ryan ni mtoto yetu, akawacha kazi kuja kujaribu bahati, lakini tumemwambia kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa kupika chakula. Na hao vijana, I want to tell you before this crowd kwamba naenda kuwapanga. Hakuna yule atakosa kazi. Ryan, utakuwa na kazi kusaidia familia ya ndugu yetu Moses Malulu. Shimaka, utakuwa na kazi ya serikali ili kuendesha maisha, kusaidia yule mshindi Ndakwa kuendesha mambo ya Malava. Kangwana, wote nimepeleka stakabadhi zake zao kwa rais, amepelekea mkuu wa utumishi wa umma na mnapangwa, na nitahakikisha mtapangwa haraka iwezekanavyo, ili pia mjue being on the side where you are, it is always a win-win, there is no losing. Many were called, few were chosen, but nobody was discriminated. Tunatembea pamoja. Nataka pia kumshukuru rafiki yangu Faruk kwa kujituma. Amekuwa hapa akiwa jirani yetu na amekuwa hapa kwa muda akisaidiana na sisi zote. Na nimeambia Ndakwa, the last 3 weeks ya campaign tunakuja kukambu hapa, tunakuja kukambu hapa. Kama ni kanisa tutaenda, kama ni soko tutafika, kama ni mahali gani tutakaa na kila mtu, tukiomba kura ya heshima, kura ya mlembe. Wale ambao wanatembea na matusi na chuki na ukabila hawana nafasi hapa Malava. Na ulilo mundu kundi abola ali, oh, ali bandu benje sibechana nota. Yeye mwenyewe ametoka Kitale anakuja hapa anasema sisi tukija hapa ni watu wa nje. Yeye anatoka wapi? Lazima watu wapime maneno yao. We are electing an MP in Malava to join the bigger family of leaders of Kenya, kusaidiana kujenga nchi yetu. Huyu Ichung'wah akitoka kule Kikuyu kuja hapa na sisi, juzi tulikuwa kwake kuzika baba yake. Mwezi wa Januari alikuwa na mimi Bungoma kuzika mama yangu. Tulikuwa hapa na yeye kuzika Moses Malulu Injendi. Hakuna mipaka kati yetu. Na wale watu wenye akili ndogo, mawazo duni na fikira za kupotosha watu, lazima tuwakemee, kwa sababu tunataka kujenga nchi yetu. Weekend iliyopita Jumapili tumekuwa hapa Bondo, Kenya mzima, kumzika mzee Raila Odinga, mzee mwenye alikuwa larger than life in the politics of Kenya, mzee mwenye alikuwa hana chuki, mnapigana, mnamaliza, unamshinda, anasimama anasema Kenya is bigger than an individual. It can't be any better than that. Mzee Raila alipigana na Moi, akaingia kwa serikali wakafanya pamoja. Tulipigana na Kibaki, akaingia kwa serikali tukakuwa mawaziri na yeye. Alipigana na Uhuru, akaingia kwa handshake. Tukapigana na Rais Ruto, akaingia kwa broad based. We need Kenyans who put Kenya first at all times. Na hivyo ndivyo nchi yetu itajengwa. Hapa Malava, Mheshimiwa Malulu na wabunge wetu wa area hii Wangwe kutoka hapa, tulikuwa tunalia hii barabara ya kutoka hapa Malava kwenda Samitsi mpaka Navakholo.
Hiyo barabara imetangazwa, contractor amechaguliwa, sasa kazi inaanza. Na hiyo ni maendeleo, sio kwa sababu tuko katika harakati ya kura, ni maendeleo because people of Malava deserve tarmac roads. Tulianzisha hii barabara ya kuelekea upande huu kwenda mpaka karibu Huwasali huko kwa mlima, inaendelea, iko karibu kuisha. Kuna maendeleo ya maji, huyu Ichung'wah na wengine wameweka pesa kwa budget. Hapa Malava na hii Kakamega yetu, we are the few counties, Kakamega, ukienda hapa Bungoma, that have two national polytechnics. Hapa Kakamega tuko na Sigalagala, tuko na Shamberere hapa Malava. Bungoma tuko na Sang'alo, tuko na Kisiwa, na area zingine zinaendelea. Tuungane pamoja ili tuone umuhimu na utamu wa kuwa tumeungana na kutembea na watu. Sisi kama kanisa, kwa sababu mimi ni Mkatoliki mwenzenu, tunaona haya kuona wakati tunajaribu kuprotect family, wengine wanasema maneno haieleweki. Vile Ichung'wah amesema, na jana nasifu kanisa yetu ya Katoliki huko Embu imesema ya kwamba wanaunga mkono kikamilifu sheria iliyopitishwa ya cyber crime. Itakuwa aibu kubwa kuona ya kwamba katika mitandao ya kijamii watoto wanaonyesha watu wakiwa uchi, watu wakifanya mambo machafu, watu wakivuta bangi, watu wakifanya mambo mabaya. Hata kule Amerika mtu amefungwa juzi kwa sababu kwa mtandao amepigia mtoto wa miaka 13 na kumfundisha na kumtembeza katika harakati ya kujitia kitanzi mpaka huyo mtoto akajiua. Fanya hii, next, next, mpaka mtoto akacommit suicide. That is not what social media should be. Na wabunge wetu walipitisha hii sheria, na kabla sheria hajaingia kwa floor, huyu Ichung'wah analeta kwangu, na mimi ni msomi na ni wakili mashuhuri katika nchi yetu. Nisome, niangalie, I do comparative analysis with comparable jurisdictions. Hii sheria imepitishwa kule Marekani, hii sheria imepitishwa kule Ufaransa, hii sheria imepitishwa kule Australia, hii sheria imepitishwa kule Uingereza, hii sheria iko katika bunge la Ufaransa inaendelea, hii sheria iko katika kila mahali kuprotect jamii. Mimi nataka nikiwa kwa simu yangu, hata nikiachia mtoto akiangalia aone correspondence between me and my friends ya kibiashara, ya urafiki, lakini mtoto kufungua simu yako na kuona watu wanafanya mambo machafu na kuona watu wako uchi, wamama wameketi vibaya, wanashika mahali mbaya na kusambaza maneno kwa watoto, hiyo ni mambo hatuwezi kukubali kama jamii. Hatuwezi kukubali. Lazima tulinde watoto wetu. These children are in very formative stages, na lazima the commissioner wa protection ya watoto awe na uwezo wa kisheria kuadhibu wale watu wakora. Mumesikia kule Shakahola watu tumechimbua makaburi mpaka tumewacha wengine bado wako chini. Wamechimbua karibu watu 500 na zaidi. Mtu ameshika simu anaita watu, ukiingia hapo hutoki. Sisi tunataka kurudi kwa Mungu siku ile Mungu ametupangia. Hatutaki kuharakishwa na wakora na wahalifu na wahuni wakitumia mitandao. Na hivyo ndivyo itakuwa. Na hiyo sheria, nashukuru sana kanisa letu la Kikatoliki for a change, because our church has been very critical of very many things. For a change, our church has said the protection of the family. Hata katiba yetu inasema The strength of our community is the unity of the family as the foundation of Kenya. Sisi zote tunatoka familia, ndio tunakuja sokoni, ndio tunakuja Nairobi, ndio tunakutana na watu. Protect our families at all costs. Na wale ambao wanazungumza maneno haieleweki, mtu alisoma sheria lakini kusoma sheria yenye imepitishwa imemshinda, anaanza kupiga kelele. Nikimalizia ni kuomba watu wa Malava leo tukiwa hapa, kwa sababu hatukupanga na wabunge wetu wangekuwa hapa wote, kwa sababu wabunge wetu, chairman wa Kakamega ni Mheshimiwa Shinali, najua amekuwa hapa akikampenia huyu Ndakwa, Mama Elsie Wangwe, Nabii na wote. Na sasa tumeshikana na gavana wetu Fernandes Barasa, hata Mheshimiwa Oparanya tutakuwa na yeye hapa, Mheshimiwa Musalia. This is a defining moment for the demonstration of our unity as a people of this region. Kwamba the death of Malulu Injendi, unfortunate as it is, tragic as it is, is a defining moment for us to stand together the way we stood together to escort him to his maker. Na tutafanya hivyo mpaka tujue ya kwamba mambo inafanyika sawasawa. Nikimalizia malizia, tuko na rais wetu. Tuliingia katika mseto ya Kenya Kwanza, UDA, Amani, Ford Kenya, Chap Chap, PA na wengine. Hapa Malava sisi tuliketi tukakubaliana, ingawa tulikuwa na wale walitaka kusimama kwa chama cha Ford Kenya, kulikuwa na wale walitaka kusimama kwa ODM under broad based. Tukasema we stand together and support one candidate wa UDA, na kama kuna kwingine tutasimama pamoja pale Ugenya, tuna support candidate wa ODM, pale Kasipul tuna support candidate wa ODM, pale Banisa, mpaka kule Magarini, mpaka kule Baringo, so that we bring our country together. Kila mtu ana haki yake ya kusema maneno yake, lakini hakuna mtu ana haki ya kutusi watu, hakuna mtu ana haki ya kueneza ukabila au kuzungumza mambo ambayo yanaweza kuhatarisha amani ya nchi, vile yule gavana mkatili kutoka Nyeri amesema juzi. Vandu befwefwe ya mulembe omundu akhaba nali umubi arye nafwile socha wachakha wakhinila khusilindwa syewe tawe, sekhukholanga khuryo tawe. Kama mwenzetu ameaga kama prime minister, kazi Raila alifanya Kenya hii, hata kama hukubaliani na yeye, you have a duty to appreciate his role. Na huyo gavana kwanza kucheka na kuimba na kusema Mungu amefanya vizuri, lazima alaaniwe in the strongest terms possible. And I salute you, Governor Barasa, and your colleagues in COG for stripping him off the privilege of being a leader, because he does not deserve to be a leader. A person who is as reckless as that has no place in our society. Wacha nimalizie hapa, mniruhusu nikimbie niende kwa kanisa ingine, lakini.